Bwana Mazagara, naona mshapigwa na Tottenham.
Nani anapigwa?
Si nyinyi?
Nani anapigwa jamani? Manchester inapigwa jamani? Manchester haipigwi. Hata tulikuwa less, tulikuwa watu 10. Tulijipea red card sisi wenyewe. Nataka niwaambie Tottenham sasa hii. Haiwezi piga Manchester United. Hata wameponea. Hizi mabao ni sisi tumewapea. Hizi mabao mbili hizi ni sisi tumewapea. Hizi zilikuwa ofa leo. Hii ni yale kick off. Nataka niwaambie Manchester sasa hii kupigwa. Labda tu pigwe ngeta. Ati yote tunapigwa. Tulikuwa watu 10. Umeona hiyo kichwa Delight? Umeona hiyo kichwa Delight? Umeona kichwa Mbeumo? Hizo mabao umeona wewe? Ati mabao zetu, mabao zao ni deflection. Mabao tunawafungia. Zetu ni zetu zetu, umeona bao? Bwana Manchester sasa kupigwa ni noma. Ati tunapigwa, tupigwa na nani? Mimi hata nilikuwa najua tuwezi pigwa. Hata wangeongeza dakika 90 plus 12, 90 plus 20, 90 plus 1. Manchester sasa kupigwa. Labda tupige tu ngeta ama tupige nyongolo. Wewe.
Majamaa, hii Man U itakuja kuniwa na pressure. Ai, tumekaza tumeshika mjamaa, tuko lembe, tushafunga bao. Ukiangalia hapo kwa table tuko namba 2. Kidogo kidogo tunakaa tena tunaachilia mjamaa. Hizi ni gani? Tunafungua hadi tuna draw timu kama Tote, timu hayuko sahi. Man U wewe wacha. Wewe Amorim wewe pia wewe sahi. Anza kukadinga yako on. Anza kukadinga on uweze kutafuta nyumba nyingine mari nyingine juu unaweza ingia ingia anytime. Hizi ni mabulanda, bulanda.
Ile ya last weekend, ile ya last weekend tulikuwa namba 2 hapo. Mkatuita watu wa V1. Na mimi sikuona. Na leo nilikuwa najua, leo nilikuwa tu nangojea tu. Nisha screenshot hiyo niko nayo. Niko nayo. Nisha screenshot. Leo tunalala hapo. Leo ikikaa mbaya tunalala hapo. Tunalala hapo na point 20. We ati watu wa V1. Haya ndio hao tuko hapo. Tuna title bado tunawadanganya danganya tu. Kuna vile tutakuja kuweka hapo hivi miguu miwili, hatutatoka. Tunataka kufukuza hao watu wakapo juu mbio. We tuwafukuze mbio, kama ni wakwenda waende, kama ni wakubaki wabaki, tuwapite. Tumejam. Itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Ai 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 ai, na wahurumia.
Please, nanunua hiyo screenshot ya Manchester United kwa namba 2 leo please. Imepotea. Ishapotea. Nilikuwa nime screen, dada nime screenshot kumbe nimejipiga picha. Kumbe sikuwa nime screenshot, kumbe ni picha nimejipiga. Imepotea jamani. Hebu mtu mwenye ako nao nanunua. Tupige bei. Eh? Naumia sana. Nataka niangalie hivi at least nikuwe na furaha kidogo. Nani mwenye ako na hiyo view 1? Nani mwenye ako na hiyo view 1 sio at least nione manze nifurahie. Nanunua. Please, hebu comment hapa kama uko nayo. Kama uko nayo niambie ninunue. Naumia. Naumia. Ama tunasindikiza wengine. Ama tunawasindikiza tu pole pole. Ama hii kitu tunaweza win kweli? Ronaldo ni kama ameharibu maneno. Maneno yenye aliongea jana hii ni kama ametulani. Ama mimi ninunue tu screenshot nifurahie tu. Hebu mnitumie screenshot. Mniambie iko wapi? Tukua namba 2 ni enjoy.
Sisi hatuna shida na Tottenham, hatuna shida kabisa na Tottenham. Tottenham makosa walifanya ni kutupiga Europa League finali. Hiyo ndio makosa pekee walifanya. Si hata hatutaki tupige hii timu pao mingi. Tunarudi second half kuongeza pao moja pekee. Anaitwa Kipara Mbeumo. Mzee. Unaona Eddie? Eddie mmecheki? Umeona Amadi vitu zake? Sake sake hizi. Tunarudi second half kuua. Iti Tottenham tote tote nini? Na tuko namba 2, tuko namba 2 nyinyi, tuko namba 2. Hamjaona ama niweke tape?
Tottenham Hotspur 2, Manchester United 2. Fantastic. Man U fans, congratulations on your last minute equalizer. It's not easy. You know that you are not fully cured from that Pokere curse. You are still Pokere. We just removed the last ball because that curse is working over time to bring you down. Now, explain to me how Sesko will miss two golden opportunities, then he had an injury. When you had used all your substitution, you have used this. The curse wanted you to lose this game. It's a spiritual something. It's not normal. It's not normal. Oh? Just imagine, you were second on the table as at 52nd minute of that game. Suddenly you don't concede 2 goals. You drop to 8. Oh! I'm looking at Sesko. You missed two good opportunity. Then you fall, say you don't wound. You run, come out for pitch. Those days, these days footballers, they are too soft. Those days, even if footballer wound, He will not allow his club go down to 10 men. Even if na half leg, you will see him jogging with the half leg. At least even if he cannot score, he will be trying to just make the numbers complete for field. But no, this day's footballer, he just won. He just run, come out after missing two golden opportunities. It's not fair now. Well, congratulations, 5 game unbeaten. The course now is turning you to okra soup. Draw, draw, 2 draw. It's turning you to okra soup for matches that you would have won. It is well. Anyways, congratulations. They say that at all, at all, nine bad pass. Congrats, 2-2. On to the next one for you.
Shida ni Mbeumo. Shida zaidi Mbeumo. Huyu Mbeumo huyu. Huyu Mbeumo anatuua na furaha. Anatuua na furaha. Hati ni hapa tu. Hati kila game ni hapa tu. Hati kila game ni hapa tu. Hapana Mbeumo. Mbeumo pia upimwe. Upimwe. Hiyo bao gani unafunga bao gani? Bao tamu hivyo. Ai, walisema kipara ita shine, lakini sasa ina shine na mabao.
Amorim pia akatazwe bwana. Amorim pia akatazwe. Amorim anataka kushinda kila game bwana. Amorim anataka kuwin sasa back to back. Okay, mtasema tulidraw lakini hii mbio Amorim anapeleka Arsenal. Hai. Hii mbio Amorim anapeleka Arsenal bwana. Ai, hapana, watu wote naonanga pressure kama sisi. Awapeleke polepole, wataanza kufenti bana. Wataanza kufenti bana. Sasa point 20 kwa 25. Aya, hata kama Arsenal hawajacheza, lakini bwana Amorim polepole, punguza speed bwana. Punguza speed. Hao watu walikuwa na kutarajia ukuwe namba 14. Sasa hivi wanakuona nyuma yao. Wakiangalia nyuma wanakuona. Wakiangalia nyuma wanakuona. Ai bwana Amorim bwana, hapana Amorim. Pole pole bwana. Wacha kuwapeleka hivyo, usionyeshe makucha. Wengine wataanza kuhara kwa njia. Nani atatoa hiyo? Ati nimesema nini? Okay guys. Lakini mimi bwana, Amorim ananishangaza bwana. Amorim, pole pole, rudi nyuma kwanza, rudi nyuma. Kaa hapo tu lakini rudi nyuma kiasi, alafu tutarudi tena. Na wakikaa vibaya tunachukua. Wakikaa vibaya tunachukua. Sasa hata nimesema acha niachane nayo. Wacha tu niachane nayo. Wacha tu niachane nayo. Kila mtu ashinde game ya, najua ni first half, lakini wacha tungoje second half ndio tujue. Juu unajaribu kuongelesha Amorim apunguze mbio, lakini Amorim ikikataa, wewe break ikikatika, wewe enda nalo, anguka nayo, itakaa mbaya, itakaa mbaya. Wallahi, wallahi.
We love you, Tottenham. We do. We love you, Tottenham. We do. We love you, Tottenham. We do. Oh! Tottenham, we love you. That was a luck. That was some witchcraft from United on that last second that United scored that goal. That was witchcraft. Tottenham dominated your asses and you will learn to be humble and shut your stinking mouth. When I speak, you sit down and you shut it. Because that was luck. That was luck, yeah? You thought you were going to win that game. No, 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 no. No! When I say I smell it in the air, believe me, because that you did not deserve. You did not deserve to win that game. Never. Never. Mbeumo. Where is Mbeumo now? He scored the one goal. Bring him. Bring Mbeumo. Player of the month, man. Tottenham humbled you. They deserve everything in that game. That was witchcraft from United on that last second. What in the scum United is going on here? Manager of the month and player of the month. Be honest, who's handing these awards out? The United Fan Club or what? And let me just say, Bryan Mbeumo has been balling, yeah, I'll give him that. But let's not act like he's turned into prime Ronaldinho overnight. And the manager, oh my God. Don't make me laugh, man. One half decent run and suddenly he's turned into Pep Guardiola. Come fucking on. Stop this rubbish now, yeah? Okay, guys, this is me basically saying I will never fucking give United credit, no matter what.
Yaani shida ni gani na Manchester United? Hatuwezi kaa namba 2 hata siku moja hivi, hatuwezi kaa namba 2 tutulie. Yaani namba 2 imekuwa ni few ones, namba 2 imekuwa ni few ones. 30 seconds tumeshatolewa, tumetoka huko. Ilikuwa to win, sasa tumeenda draw. Nini mbaya na Manchester United? Nini mbaya na nasikia tu kulia.
Halo. Nashangaa watu wa Man U wanaongea. Na ni draw. Na ni draw. Hey, na mlifunga masaa ya wizi. Yaani masaa ni ya wizi. Haina shida. Bado mko huko. Ukurasa wa pili bado inawangoja. Kwa huwezi ponea, lazima mtaenda ukurasa wa pili. Timu gani? Timani. Mdomo unashangaa wana celebrate nini? Draw.
We wanted to win the game. They didn't look like they wanted to win the game. And in the end, it was a madness out of nothing. And then we went down to 10 men. Sesko came off and De Ligt saved us in the end. But I'm sorry, I'm still not happy with that performance, bro. Yes, we got the draw. Yes, it's a point. But come on, guys, man. What was the plan in the game? It was just long ball, long ball, long ball. And I'm sorry, I'm not with that. I'm not with that. Yes, the context of the game is a point, and we go smiling, happy. You know what I mean? We all go home. But bro, man, it was so bad.
Sasa nyinyi mnaona Tottenham imeponea sana. Ni huruma tu. But cheki. Yote tisa. Ligi bado tunabeba. Manchester ndio kusema. Itasumbua sana jo.
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all out. Kenya, straight up, Kenya, proud to be Kenya.